Ujambo na karibu tena mpendwa msikilizaji, mahali popote pale unapoendelea kusikiliza na kutegea sikio sauti hii. Hii ni sauti ya ndugu yako Imani Mcimbwa katika siri ya mambo yaliyofichika, na kwa ruhusa yake Loba Tite naja tena mbele zenu wapendwa wasikilizaji, na kipindi na mada hii ambayo tayari mzaliwa wa pili ambaye ni Zulula San ameshotoa kwetu. Ndugu zangu, siku ya leo kama jinsi unavyoangalia mada ya leo inahusu upande uliofichwa wa Mwanzo sura yake ya 12 mstari wa kwanza ndani ya Biblia za kisasa. Kwa sababu nyote mnaposoma katika kitabu cha Mwanzo sura yake ya 12 wanasema kwamba Yahweh Yehova Elohim El Shaddai alimtokea Abrahamu na kumwambia kwamba aondoke kutoka sehemu ambapo anaishi ili kwamba aelekee sehemu nyingine ambayo atakayomwambia kwamba ni hapa ndipo unapotakiwa kuwa. Nyote mnaweza mkasoma hayo maandiko ndani ya Biblia za kisasa katika kitabu cha Mwanzo. Kwa hiyo mtaenda kuona hivi kwamba huyu Yehova Yahweh Elohim El Shaddai alimwambia Abrahamu namna hiyo. Na walio wengi walisoma andiko hili bila kupenya vizuri, bila kupenya asili ya mazungumzo ambayo huyu wanaita kwamba ni Mungu Yehova Elohim El Shaddai na huyu ambaye wataita kwamba ni Abrahamu. Kwa sababu mkiingia vizuri kabisa katika hayo mazungumzo ambayo walizungumza na yale ambayo yameandikwa kulingana na tafsiri mbalimbali za Biblia, kulingana na toleo mbalimbali za Biblia, mtakuja kuona kwamba kuna uongo ambao upo na kuna mkanganyiko kulingana na hizo toleo ambazo wameziandika wenyewe. Na watakuja kuambia kwamba mnapochukua Biblia za kisasa kwenye peji ya kwanza kabisa, ukurasa wa kwanza, watawaambia kwamba ni kitabu hata maandiko haya yametafsiriwa kutoka katika lugha ya asili ambayo ni Kiebrania na pia Kigiriki. Ikiwa maandiko yanatoka katika lugha moja aidha nyingine, kwa nini kuwepo na toleo mbalimbali ikiwa ni maandiko ambayo ni ya asili kabisa kwa mujibu gisi wanavyoongea? Lakini tutaenda kwanza haraka haraka kugusa kidogo ili kuonyesha kile ambacho wamekiongea ambacho si sahihi, lakini nyinyi mweza mkaona kwamba labda ni kawaida, ila sisi tunapenya zaidi sana ili kuangalia kile ambacho ukweli halisi wa hayo mambo uko namna gani. Ndio maana tunaenda kwanza, kabla ya kuingia katika kitabu hicho cha Mwanzo sura yake ya 12, twende kwanza kugusia kwanza kwenye Mwanzo, kwenye sura ya 11, kwa sababu ili unapotaka kuongelea mtu lazima ujue ya chimbuko lake, ujue asili yake, ujue uzao wake, aidha ukoo wake. Ni vyema kuenda kwenye asili, hata kwenye chimbuko la mtu, ili kumtambua vizuri huyu mtu ambaye tunaenda kumuongelea alikuwa mtu wa namna gani. Ndio maana tunagusia kwanza kitabu cha Mwanzo sura yake ya 11 mstari wa 31 hadi 32. Unaweza ukaenda katika tafsiri zozote zile ambazo unaweza ukazipata. Alafu anasema hapa Tera akamchukua Abrahamu mwanawe. Ina maana kwamba huyu Tera ndiye baba wa Abrahamu kulingana na Biblia za kisasa. Loti mjukuu wake aliyekuwa mwanawe Harani, na Sarai mkewe Abrahamu wakaondoka wote pamoja toka Uri mji wa Wakaldayo, wakaenda katika nchi ya Kanaani. Lakini walipofika Harani wakakaa. Tera alifariki huko Harani akiwa na umri wa miaka 205. Kwa hiyo mnaposoma andiko hili mtakuja kuona kwamba hapa wanazungumzia kwanza kuhusiana na baba wa Abrahamu ambaye aliitwa kwa jina la Tera. Hapa watazungumzia pia yeye Abrahamu mwenyewe, watazungumzia mke wa Abrahamu ambaye ni Sara, na pia watazungumzia Loti ambaye ni mwipwa wa Abrahamu. Sasa mjiulize kwa nini hapa wajazungumzia mama yake ya Abrahamu, aliitwa nani na kwa nini hayupo katika maandiko haya? Mtaenda kujua kwa nini hawakumuweka huyu mwanamke ambaye ni mama yake ya Abrahamu na jina lake aliitwa nani. Hawawezi wakakwambia kwa sababu wana lengo na wana sababu yao ya asili. Sasa mnapoenda kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 12 mstari wa kwanza, hapa ndipo kuna aina fulani ya uongo ambayo nyinyi labda mnaweza mkasoma mkaona kwamba labda ni kawaida, lakini kulingana na toleo mbalimbali mtakuja kuona kwamba kuna uongo kidogo ambao umetendwa, na uongo sio mdogo, uongo ni uongo tu. Mwanzo sura ya 12 mstari wa kwanza unasema, basi Mwenyezi Mungu akamwambia Abrahamu, ondoka katika nchi yako, acha jamaa yako na nyumba ya baba yako, uende katika nchi nitakayokuonyesha. Kwa hiyo hapa tayari kuna uongo ambao upo, na huu uongo tutaenda kufichua katika mistari ambayo inayofuata ili mpate kujua kwamba wakati wanapoandika jambo fulani lazima wawe na usahihi, lakini hawawezi kuwa usahihi kwa sababu ni wajanja, ni wezi ambao waliiba historia ya mtu mweusi. Unaposhuka kwenye mstari wa 4 hadi 5 wa kitabu hicho cha Mwanzo sura yake ya 12, mimi naenda katika tafsiri ya Ulimwengu Mpya ya wanaojiita Mashahidi wa Yehova, inasema basi Abrahamu akaondoka kama Yehova alivyokuwa amemwambia, na Loti akaondoka pamoja naye. Abrahamu alikuwa na umri wa miaka 75 alipoondoka Harani.
Abrahamu akamchukua Sarai mke wake na Loti mwana wa ndugu yake na mali zote ambazo walikuwa wamekusanya na watu ambao walikuwa wamejipatia huko Harani, nao wakaanza safari ya kwenda katika nchi ya Kanaani. Walipofika nchi ya Kanaani, kuna mkato, mnaweza mkaendelea. Hiyo ni unaweza mkaenda sasa kwenye mstari wa 6. Hapa mtakuja kuona kwamba kuna uongo. Uongo mtauona namna gani? Kwa sababu tumesoma katika kitabu cha Mwanzo sura yake ya 12 mstari wa kwanza, wanamwambia kwamba Mungu alimwambia Abrahamu aondoke na aache jamaa yake. Mnaelewa? Mnajua maana ya jamaa ni kitu gani? Aache jamaa yake na nyumba ya baba yake. Yaani nyumba ya baba yake anaweza kuwa ni ndugu zake, yeye baba hatakiwi kwenda naye. Na jamaa, wanapoongelea kuhusiana na jamaa, yaani anaweza kuwa ni mwipo, anaweza kuwa mjomba, anaweza kuwa nani, yani ndio jamaa tunaweza tukasema katika familia. Sasa mnapoenda sasa kuangalia huyo Lutu ambaye ni Loti katika tafsiri nyingine, yeye alikuwa ni mwipwa wa Abrahamu. Na unapoongelea kuhusiana na mwipwa, yani ni jamaa wa Abrahamu. Sasa huyu Yehova ya Elohim El Shaddai alimwambia katika kitabu cha Mwanzo sura yake ya 12 mstari wa kwanza kwamba aache jamaa yake yote na aache familia yake, yaani baba wa, nani wa nyumba yake yote na aondoke. Mnaona? Lakini tena mkiangalia vizuri hakuenda peke yake, tena akaenda na Sara. Na ndani ya Biblia za kisasa wanasema kwamba Sara alikuwa dada yake na Abrahamu. Kwa hiyo tena ni mtu wa nyumba yake. Kwa hiyo ukiangalia vizuri, yani alitoka na watu, na mtu wa jamaa yake, alitoka na mtu wa familia yake kwa mujibu wa Biblia za kisasa. Sasa wakati anapokuja kuambia kwamba aondoke, aache jamaa yake na aache nyumba ya baba yake, walikuwa wanataka kumaanisha kitu gani? Huu ni mkanganyiko ambao walio wengi wanaweza wakauona wakaona kwamba ni kawaida, imani ni si kitu cha ajabu. No, ni kitu cha ajabu kwa sababu ikiwa maandiko yametafsiriwa kulingana na uhalisia, ukweli wa neno, basi kunatakiwa kuwa na usahihi katika kila andiko ambalo tunaloweza kwenda kulisoma. Sasa wakati ili kuwaonyesha kwamba kwelikweli huyu Sara alikuwa ni dada yake, na kwamba kwelikweli mnajua kwamba kuna yule mfalme, sijui mfalme Abimeleki, wakati walipoenda sehemu fulani, kwa sababu huyu Sara alikuwa mzuri sana kulingana na Biblia za kisasa, na Abrahamu alikuwa anaogopa kufariki, akamwambia kwamba bwana, wewe ujitambulishe kama wewe ni nani, wewe ni mke wa, wewe ni dada yangu. Unaona, ni dada yake. Kwa hiyo huyo mfalme Abimeleki alifanya nini? Akamchukua wakati walipofika, kwa sababu aliogopa kifo nani Abrahamu, akamchukua kama mke wake. Lakini Yehova Elohim El Shaddai akaja akafanya mambo ambayo hakufurahishwa na hicho kitendo cha huyo Abimeleki. Abimeleki akasema, kwa nini umenidanganya? Kwa nini hukuniambia kwamba ni mke wako, unakuja kuniambia kwamba ni dada yako? Mnaona, ili kuonyesha kwamba hakuenda tu yeye mwenyewe, yani alienda na watu hata wa familia yake pia, kitu ambacho alikuwa amekatazwa na Yehova Elohim El Shaddai. Ndio maana kitabu cha Mwanzo sura yake ya 20 mstari wa 12 nasema, zaidi ya hayo, kwa kweli yeye ni dada yangu. Unaona, hicho ndio kitu ambacho alichokiongea yeye Abrahamu alipoulizwa akasema, zaidi ya hayo, kwa kweli yeye ni dada yangu, baba yake na baba yangu ni mmoja, lakini mama ni tofauti, ndio maana akawa mke wangu. Kwa hiyo Sara alikuwa dada yake Abrahamu kwa mujibu wa Biblia za kisasa, alikuwa dada yake. Kwa hiyo hakutoka yeye mwenyewe, kwa hiyo alitoka na watu wa jamaa yake, alitoka na watu wa familia yake, kitu ambacho aliambiwa na Yehova Elohim El Shaddai asifanye, lakini tena alifanya hivyo. Kwa hiyo hayo alikuwa hivyo. Sasa ikiwa wanasema kwamba huyu Sara ni dada yake wa Abrahamu kutoka kwa mama mwingine, lakini baba mmoja, maana yake baba yake Abrahamu alikuwa na nini? Alikuwa na wanawake wengi, yani alikuwa na mitala. Na ndio maana baadaye tunakuja kuelewa kwamba Abrahamu naye pia akawa na wanawake wengi kwa sababu amerisi, tunaweza tukasema kutoka kwa baba yake. Hicho ndicho tunaweza tukasema moja kwa moja, ila hilo hawawezi wakaonyesha. Basi tunatoka katika hizo takataka, tunaingia sasa ndani ya Biblia Kala Tambale, kitabu cha ukweli ambacho hakina mkanganyiko wala kosa lolote. Tutaanza kwanza ndani ya Kala Tambale, lakini pia tutaingia katika kitabu kingine ambacho kitafuata hapo baadaye. Sasa tunaingia ndani ya Bebotedi, yani kitabu cha Mwanzo sura yake ya 12 mstari wa kwanza ndani ya Biblia Kala Tambale, kitabu cha ukweli. Inasema namna gani? Inasema kwamba miaka mingi baada ya matukio hayo, kwa sababu kuna matukio mengi ambayo yaliyotukia, ambayo labda tunaingia ndani ya Biblia ili kuyaona yalikuwa matukio ya namna gani, lakini hatuongelee hayo. Miaka mingi baada ya matukio hayo ilitokea kwamba Mutateji alimtokea mtu mweusi aliyejulikana kwa jina la Sango.
Ndio huyo ambaye wataita Abrahamu. Mutatedi ni nani? Mutatedi ni roho anayewaongoza na kuwatawaza walioanzishwa. Mutatedi ni roho agizo kula vitu, ni kaka yetu wa kiroho. Yeye huwa pale kwa ajili ya kuwaongoza na kuwatawaza wale walioanzishwa, wale waliofikia kabisa utakaso, ukamilifu wa utu wao. Hao ndio wanaowaongoza zaidi, ingawa kwelikweli pia hata anaongoza wasioanzishwa walioneemiwa, na hata wasioanzishwa pia wanaongozwa na Mutatedi kwa njia moja aidha nyingine, kwa sababu yeye ndiye mudieti. Miaka mingi baada ya matukio hayo ilitokea kwamba Mutatedi alimtokea mtu mweusi aliyejulikana kwa jina la Sango ambaye wataita Abrahamu aiza Ibrahimu, na kumwambia nukta mbili, ondoka Wase Jedu, yani ondoka hapa ambapo ni Afrika ya Mashariki, Wase Jedu, mahali pako ulikozaliwa, kwa sababu Sango alizaliwa hapo Wase Jedu, Afrika Mashariki, na nyumba ya baba yako, mahali hapa palipokuwa na masanamu na waabudu miungu ya uongo kama vile babu yako, na uende Wase Mutunga, uende sasa katika Wase Mutunga ambayo ni Afrika ya Kati, mahali alipozaliwa baba yako, baba ya baba yako na mama ya mama yako, ambao walitoka katika kabila la Sawa. Kwa hiyo Mutatedi alimfikia Sango, alimtokea Sango na kumwambia kwamba atoke katika sehemu hiyo, kwa sababu ilikuwa sehemu ambayo kulikuwa waabudu sanamu wengi sana, tena hata baba yake alikuwa mwabudu sanamu katika kipindi hicho. Kwa hiyo akaambiwa kwamba no, utoke hapa, kwa sababu ndivyo mnavyotakiwa kuelewa kwamba katika neno, unapokuwa sehemu ambapo labda kuna mambo ya kujichanganya sana, unaweza ukashindwa hata kuendelea kiroho, kwa sababu unazungukwa na watu ambao hawana maadili mema. Yaani unapotoka tu nje unaona kwamba ni mambo ambayo ni ukanushaji, ni mambo ambayo si mazuri, mambo ambayo yanaweza yakakurudisha nyuma kila wakati. Kwa hiyo ndio maana kuna mara kabisa mtu unaweza ukahama ukatoka sehemu hiyo ukaenda sehemu nyingine, na unaona kwamba maisha yako ya kiroho pum, yanasonga mbele. Hilo linaweza likawezekana. Kwa hiyo ili kwamba kuepuka hiyo hali, kwa hiyo Mutatedi akamwambia atoke Wase Jedu sehemu hiyo ili arudi Wase Mutunga, na hapo sasa ndipo ataendelea sasa na kile ambacho anatajika kukifanya baadaye. Tuseme ule unabii ambao unatakiwa kutolewa kwa ajili yake ndipo utakapotimia. Kwa hiyo yote niliyokuwa nimeanza kuyaongea ulikuwa ni utangulizi, wapendwa wasikilizaji. Kwa hiyo tunaingia sasa ndani ya Kalata Ndimsi. Sasa kwa sababu tuligusa Bibel Kalata Mbale, sasa hapa tunaenda sasa upande uliofichika wa Bibel Kalata Mbale, ndio hii Kalata Ndimsi ambayo unaweza ukaagiza kupitia leseditionslolassin.com. Tutaenda katika kitabu cha Sango, Sango ambaye wataita Abrahamu Ibrahimu. Yeye sasa ndiye atakayeelezea historia yote gisi ilivyokuwa, kwa sababu nani waandishi, yani tuseme wale ambao wamo ndani ya Kalata Ndimsi, wao wenyewe ndio wanaelezea historia zao gisi ilivyokuwa, mitume gisi wanavyoongea wote, gisi walivyokutana Jokisa, kila mmoja anadisia kile ambacho alichokiishi tuseme, na kile ambacho kilitendeka katika maisha yake, na mambo mengine ambayo sisi tulikuwa bado hatujajua, lakini yanafunuliwa katika Kalata Ndimsi. Ndio maana Sango ataeleza yeye mwenyewe historia yake, yani inahusu yeye mwenyewe, yeye ndio atatuambia kile ambacho kilitendeka. Mnaona? Ndio maana tunaenda katika kitabu cha Sango sura yake ya kwanza mstari wa kwanza hadi kwanza 16. Inaanza kusema kitu gani? Na kabla ya kusoma, yani tunaanza kwanza kipengele cha kwanza, maana mafundisho haya yatakuwa na vipengele mbalimbali, lakini kipengele cha kwanza ni kuhusiana na historia ya Sango kabla ya kukutana na Mutatedi. Kwa hiyo kabla Mutatedi hajaja kumwambia kwamba aondoke kutoka Wase Jedu kwenda Wase Mutunga, maisha yake yalikuwa namna gani? Maana ndani ya Biblia za kisasa waweze wakaongelea ujana, utoto, waweza ujana wake ulikuwa namna gani, alikuwa anaishi namna gani, mama yake alikuwa nani, na kwa nini ikiwa ilitokea kwamba huyu anayesema Mwenyezi Mungu alimtokea kwenye umri wa miaka 99, alikuwa bado hajatahiriwa, kwa nini hakutahiriwa kipindi chochote? Na yeye kwanza ni mweusi, ni nini ambacho kiliingia katika kipindi hicho? Yote yeye ataenda kuelezea kwa nini haya yote yalitendeka na kwa nini hayakutokea. Ndio maana tuko ndani ya Kalata Ndimsi, yani upande uliofichika wa Biblia Kalata Mbale. Ndio maana anasema kwamba karne kadhaa baada ya matukio haya, mimi Sango, kwa sababu yeye ndiye anayesema, mwana wa Ibembame, ndio baba yake ambao wataita Tera. Baba yake anaitwa Ibembame, na hiyo Ibembame maana yake ni kusubiri kwa muda mrefu papo hapo. Hiyo ndio maana ya jina la baba yake. Na mjukuu wa Ibangane ambayo itamaanisha kumkatalia mtu, ndio Ibangane, yani ndio babu yake huyo ambaye aliitwa Ibangane, ambayo ndani ya Biblia za kisasa wataita Nahori. Niliona siku katika hali inayoonekana, yani alizaliwa, ndio kuona siku, yani alizaliwa katika hali inayoonekana katika eneo la Wasejedu.
Afrika Mashariki. Kwa hiyo yeye mwenyewe anasema kwamba wakati alipozaliwa alikuwa katika eneo la Wasejedu, yani alikuwa Afrika Mashariki, ndiko huyu watakayoita Sango aiza Abrahamu kwa jina halisi Sango, ndiko alikozaliwa. Huu ni uhalisia ndani ya Biblia za kisasa. Utasema au sijui ni Uri wa Akaldayo au mengine, haya ni mambo yao huko. Sisi tunaongea ukweli, na watasema kwamba oh, labda ilikuwa ni huko Uturuki nani Irani wapi huko, hayo ni mambo yao. Oh, Mesopotamia huko sehemu ilikuwa ni Wasejedu, Afrika ya Mashariki, kwa sababu historia yote ya Biblia ndani ya Biblia yote imetendeka katika bara letu ambalo ni kipenzi mwenyele ambayo wataita Afrika. Sango anaendelea kusema wakati wa utoto wangu. Sasa anaanza kuelezea, mimi Sango niliona maonyesho kadhaa ya uchawi. Kwa hiyo aliona matokeo, kuna mambo kadhaa ya kichawi aliyowahi kuyaona kwa macho yake ya kiroho, mambo mengi ambayo aliyoyaona kipindi hicho. Lakini anaendelea kusema kwamba mama yangu anayejulikana kwa jina la Tiki, huyu ndiye mama yake, yaani mama yake ya Sango ambaye anaitwa kwa jina la Tiki, na maana ya jina hilo ni thamani, ndio maana ya jina Tiki la mama yake. Ndani ya Biblia za kisasa hawezi wakaongelea kuhusiana na mama yake, na mtajua kwa nini. Alikuwa mwanamke mweusi mzuri sana aliyeanzishwa Duala kama mababu zangu na familia yangu yote. Alikuwa na mtazamo wa kutoboa na wa ajabu. Kwa hiyo wanawaambia kwamba huyu mwanamke huyu ambaye ni mama yake na Sango ambaye wataita Abraham alikuwa mwanamke aliyeanzishwa. Mnasikia? Yaani mtu mwanamke ambaye anatembea kulingana na sheria za neno la Luba Tite. Mnaona? Alikuwa ameanzishwa. Na ni yeye aliyefanya nini? Alikuwa mwanamke ambaye ameanzishwa, na ni yeye ndiye atakuwa mmoja kati ya wale ambao watampatia maadili mema huyu Sango. Ataelezea mama yangu Tiki, licha ya mtazamo wake wa kutoboa na wa ajabu, alikuwa mtu wa kupendeza sana na mwadilifu mbele ya neno la Luba. Huu ni ushuhuda ambao anaongea. Kwa hiyo anamwambia kwamba Sango mama yake alikuwa mwanamke mzuri sana mweusi, tena alikuwa ameanzishwa sana na tena alikuwa mwadilifu mbele ya neno la Luba, na ndio maana hawakuandika, hawakuongelea huyu mwanamke ndani ya Biblia za kisasa. Hiyo ndio sababu, kwa sababu kwao, kwa upande wao hiyo haiwahusu. Wanapenda kuchukua zile historia za wale ambao ni watu ambao walifanya mambo ambayo si mazuri, ili kwamba kuweka mbele na watu wengine baadaye waanze kuona kwamba ni kitu cha kawaida, kwa hiyo naweza nikaoa wanawake wengi au mengine, hilo tu. Lakini mwanamke hapa alifanya namna gani? Na wengine wanasema kwamba no, wanawake wakati huo hawakuwa wanathaminiwa, ndio maana haikuwa haja ya kuweka wanawake. Ikiwa mnakubali kwamba waandishi wa Biblia waliongozwa na huyo roho wenu mnaoita Roho Mtakatifu ili kuandika Biblia, na kwamba mnasema kwamba katika kipindi hicho cha awali hawakuwa wanathamini mwanamke na ndio maana hawakuweka maanani zaidi sana kuhusiana na majina ya wanawake. Ina maana kwamba huyu Mungu wenu ambaye, roho ambayo ilivuvia hawa waandishi, hiyo sio roho ya kweli, kwa sababu inabagua na tena inadhalilisha wengine, yani haiwathamini wanawake. Hiyo itakuwa ni roho chafu hovyo ya uchafu kabisa, roho najisi ambayo iko pale, kwa sababu mwanamke ni mtu, mwanamke anatakiwa naye pia kuthaminiwa. Hiyo ni kawaida. Kwa hiyo kwa nini waache kumwambia kuandika mwanamke? Wataandika mwanaume tu, kwa sababu mwanamke hana haja, hana manufaa yoyote. Mwanamke yeye hana thamani, ili kwamba mkose kumwandika ndani ya Biblia za kisasa kwamba naye pia aliitwa hivi, alifanya hivi. Ni wanaume tu, yani maisha yalikuwa tu ni wanaume tu, ni wanaume tu, wanawake wanadhalilishwa. Na ndio maana hizo dini ndio za kwanza kumdhalilisha mwanamke, hawana heshima na wanawake. Yaani dini ambazo zinaweka mwanamke atakuwa tu ni nyuma huko, yeye hatakiwi kuzungumza. Hicho ndio kitu ambacho kinachoonekana katika hizo takataka za hizo zinazoitwa kwamba ni dini. Kwa hicho kilikuwa kipengele cha kwanza ambapo Sango mwenyewe anajitambulisha jinsi alivyokuwa bado alipokuwa bado mdogo, na jina la mama yake, wazazi wake, alipotoka, alipozaliwa, anaelezea. Kwa hiyo kipengele cha pili sasa kinahusu baba yake Sango, ndio kipengele cha pili. Anaendelea kusema, lakini kwa sababu ya ushawishi na lango la kuingia la baba yangu Ibembame ambaye wataita Tera, mimi Sango sikutahiriwa baada ya siku 8 za kuzaliwa kwangu. Mnaona eh? Kwa hiyo lile swala ambalo tulikuwa tukijiuliza, sasa watu wanaweza wakajiuliza, kwa nini Abrahamu ndani ya Biblia za kisasa ilifikia hadi muda wa miaka 99 hajatahiriwa? Ni kitu gani ambacho kilitendeka? Anakuambia kwamba baba yake alifungua mlango fulani, Huo mlango ambao alifungua, aliingia katika mambo mengine ambayo si kulingana na ukweli. Na hivyo wakati Sango alipozaliwa, baba yake hakumtahiri alipofikisha umri wa miaka wa siku 8. Kwa hiyo hakumtahiri, akaendelea hivyo hadi akafikisha umri wa miaka 99 bila kutahiriwa. Yeye ndiye anayetufunulia kile kilichotokea. Kwa hiyo haya mambo, historia hii, ndio maana naambia kwamba huu ni upande uliofichika wa kitabu cha Mwanzo sura yake ya 12, ili mpate kuelewa ni nini ambacho kilitendeka. Lakini kwa sababu ya ushawishi na lango la kuingia la baba yangu Ibambame, mimi Sango sikutahiriwa baada ya siku 8 za kuzaliwa kwangu. Baba yangu Ibambame alikuwa amefungua mlango ndani yake kwa sababu ya tafakari linalokatazwa. Baadaye akawa na wake wengi na mwabudu masanamu. Kwa hiyo kulingana na tafakari aliyoifanya baba yake wa Sango, yani alifungua mlango ambao si nzuri, kwa sababu aliingia katika tafakari ambayo si nzuri, ambayo ilimfungulia milango ambayo si nzuri. Na kutokana na hilo, hapo alivamiwa na demon, na hizo demon zilipomvamia, akaingia katika swala la fanya nini, la mitala, ili kuonyesha kwamba kuwa na wanawake wengi ni dhambi, haitakiwi. Kwa hiyo wanapoambia kwamba Abrahamu alikuwa na wanawake wengi ama mwingine, sio kwamba inakubalika kiroho. Walifanya hivyo kwa sababu alitumia hiari yake, lakini si kulingana na mapenzi ya neno la Luba. Ni kosa, ni dhambi. Kwa hiyo mnaona kwamba chanzo aidha chimbuko la huyu mwanaume aidha baba yake ya Sango kuwa na mitala ni kulingana na mlango aliofungua. Kwa hiyo demoni zikaingia ili kwenda kumshawishi awe na wanawake wengi. Nikupenda kuambia kwamba yeyote ambaye ana mke zaidi ya mmoja, yaani amepagawa, ndio maana yake. Yaani demon ambaye imemsukuma ili afanye mambo kama haya. Muda fulani baadaye, mama yangu Tiki alilazimika kutengana na baba yangu Ibambame. Mnaona eh? Kwa sababu mambo ya kiroho hakuna mzaa. Wakati ambapo, kwa sababu huyu mwanamke mama yake ya Sango alikuwa mwanamke ambaye ameanzishwa. Mnaona? Sasa wakati ambapo mume wake alipofungua mlango huo mbaya na kuingia katika swala la mitala moja kwa moja kulingana na neno, nani mama yake ya Sango akaamua kuachana kabisa na mume wake, kwa sababu hilo haliwezi likapatana tena, kwa sababu mume wake amehasi sheria za neno na neno, yani ameenda zidi ya neno, na yeye hawezi akawa tena mke wake. Kwanza kiroho hilo halipo tena, na ndio maana hawawezi wakaandika jina lake, hawawezi wakaandika historia yake, kwa sababu kwa mujibu wao wangeona kwamba angebaki tu atulie tu, lakini huyu mwanamke alikuwa mwanamke shujaa ambaye anatembea kulingana na woga, aiza hofu ya heshima anayostahili Lobatite. Mimi Sango nilikuwa na kaka na dada kutoka kwa mama mbalimbali. Hiyo ni kawaida, kwa sababu yeye mwenyewe ameshaonyesha kwamba baba yake aliingia katika swala sakata hilo la mitaala. Mmoja wa kaka zangu, yani mmoja kati ya kaka zake anayejulikana kwa jina la Manja. Nasikia Manja, kuna mabano, maana yake aliyekauka, ndio maana ya hilo Manja. Aliondoka katika hali inayoonekana, yani alifariki mbele ya baba yetu Ibambame. Maana yake ni nini? Mnapoona kwamba wanapoandika hapa kwamba kaka yake alifariki kabla ya baba yake kufariki. Mnajua kwa nini ndani ya Kalata Ndimsi wanatuelezea kwamba huyu kaka yake na nani na Sango kwamba alifariki kabla ya baba yake hajafariki? Ina maana kwamba kikawaida, yani unapozaa mtoto wako, yani ikiwa ni muda wa kufariki, ni mama za wazazi ndio wanaotakiwa kwanza kufariki, alafu watoto baadaye. Maana yake ni kitu gani? Sio kwamba wafariki, no, yani wanatakiwa kuishi, lakini unaona watoto wako wanakuwa hadi kama utafika kwenye uzehe, wanakulea vizuri hadi unatoweka, watoto wanabaki. Huu ndio ulikuwa utaratibu, mnaona eh? Huu ndio ulikuwa uhalisia wa maisha. Lakini kwa sasa hivi utakuta mtoto amezaliwa leo, amefariki tu hivi moja kwa moja. Hii sio vizuri. Hii haikuwa katika uhalisia mpango ambao upo. Yaani ilikuwa vizuri kwamba ni mtoto ndiye anayemzika mama yake, ni mtoto ndiye anayemzika baba yake. Hivi ndivyo ilivyokuwa na ilitakiwa kuwa, lakini kwa sababu maasi yameshakuwa mengi na watu tena hawaogopi sheria za neno, wanajitupa, wanafanya kile ambacho wanachokitaka. Ndio maana wakasema hapa kwamba mmoja wa kaka zangu anayejulikana kwa jina la Manja aliondoka katika hali inayoonekana mbele ya baba yetu Ibambame, lakini kabla ya kuondoka katika hali inayoonekana alikuwa na watoto Wana na mabinti. Kwa hiyo hata kama alifariki, lakini kabla ya kufariki alikuwa tayari ameshazaa watoto wavulana na wasichana, alikuwa tayari ameshakuwa nao. Sasa ndipo atatuelezea sasa kuhusiana mmoja kati ya hao watoto wa kaka zake ambaye yeye Sango atakayochukua ili awe naye, lakini walikuwa ni wengi, ila kati ya hao akachukua huyo mmoja ambaye ndani ya Biblia za kisasa wataita nani? Loti aiza Lutu. Ndio maana anaendelea kusema kwamba Mboti ambaye ndani ya mabano ni Lutu, ndio jina lake Mboti. Mboti ni kama vile ni vazi ambalo unajifunika, yaani ndio maana ya jina hilo Mboti. Mpwa wangu alikuwa mmoja wa wana wa kaka yangu Manja ambaye alikuwa ameondoka katika hali inayoonekana. Kwa hiyo ni mmoja kati ya watoto wa kaka yake huyo ambaye alifariki. Unaona, mimi Sango nilikuwa na kaka aliyeitwa Ewei. Huyu ni mwingine huyu kaka aliyeitwa Ewei. Ewei kaka yangu pia alipata wana na mabinti na Nyango Kinye ambaye wataita ndani ya Biblia za kisasa Milka, dada yake Mboti. Mnaona, yani walikuwa wakioana katika familia, vitu kama hivyo hapo kipindi cha awali. Kwa hiyo wanawaambia kwamba kuna kaka mwingine, kaka yake mwingine ambaye naye pia alizaa watoto wana na mabinti, lakini naye pia alioa dada yake ya Mboti ya Lutu. Unaona, kwa hiyo akazaa nao watoto. Hivyo ni kupenda kuonyesha kwamba Sango alikuwa na wapwa wa kutosha wapwa wa kutosha sana. Kwa hiyo akachukua Mboti ambayo ataita Lutu ili aende naye katika hizo safari ambazo tunaenda kuzieleza hapa baadaye, ingawa tutaingia kiundani zaidi sana. Kaka yangu Ewei ambaye naye pia alikuwa ameoa dada yake ya Mboti alikuwa na majina mawili. Jina la pili la Ewei lilikuwa la baba wa baba yetu, yani lilikuwa jina la babu yao tuseme. Jina lake la Ewei lilikuwa la baba wa baba yetu, yaani Ibangane. Hilo ndio jina lake la pili. Yaani jina lake la kwanza alikuwa anajulikana kwa jina la Ewei, lakini alikuwa pia na jina lingine la pili ambalo linajulikana kwa jina la Ibangane, na hilo ni jina la babu yao. Sasa hivyo katika wakati uliofuata Ewei aliitwa tangu sasa kwa jina la Ibangane. Kwa hiyo ikiwa alikuwa akiitwa kule Ewei, lakini ilifika wakati ambapo hawakuendeleza tena kumwita Ewei, bali wakaendelea sasa kumwita Ibangane kwa jina la babu yao. Baba yangu Ibembame alikuwa mtu tajiri sana wa mifugo, wa fedha na wa dhahabu. Pia alikuwa na mashamba na ardhi nyingi, na alikuwa karibu sana na wana wa kifalme wa Jene, yani wa Misri. Kwa hiyo wanamwambia kwamba baba yake na Sango alikuwa mwanaume ambaye ni tajiri kweli kweli, alikuwa tajiri kweli kweli kwa mifugo, kwa fedha, kwa dhahabu. Alikuwa na ardhi za kutosha ambazo zilikuwa chini ya uongozi wake. Kwa hiyo alikuwa kweli kweli tajiri, na ndio maana hata wakati unapoambiwa kwamba Sango alipoondoka pamoja na Mboti, walibeba mambo mengi, walikuwa na utajiri wa kutosha, kwa sababu hayo yote amepata pia kutoka kwa nani? Kutoka kwa baba yake. Kwa hiyo baba yake tena alikuwa na ukaribu sana na wana wa kifalme wa Jene wa Misri. Na tunaposema Jene, sio hii Misri ambayo mnaona hapa ya hao wajanja ambao wako pale kwa hiyo rangi wa Magrebu, no, walikuwa ni watu weusi ndio waliokuwa pale kipindi hichi ambacho tunaongelea hapa. Kwa hiyo Sango alikuwa na ukaribu na wafalme, yani wana wa wafalme wa Jene. Baba yake kumrazi, sio Sango, lakini baba yake ya Sango ndiye aliyekuwa na ukaribu wa wana na wana wa kifalme wa Jene. Wakati huo mimi Sango nilikuwa bado sijaanzishwa, alikuwa bado hajakuwa mtu ambaye ameanzishwa, lakini nilikuwa na maadili mema na sikuvunja kwa hiari sheria za neno la Luba. Mnasikia huyu mtu mwanaume, mnasikia gisi maisha yalivyokuwa hapo awali, mtu ambaye hatembei kulingana na neno la Luba. Alikuwa bado hajaanzishwa, alikuwa bado hajaneemiwa, alikuwa tu asiyeanzishwa tu, lakini aliye na maadili mema, na anakuambia kwamba hakuwa anatenda kosa ambalo anajua kwamba hili ni kosa, kwamba hili ni kosa, lakini anaenda kutenda hilo, yaani kosa la hiari. No, hilo halikutokea kwake. Mnasikia hapa ndugu zangu, haya ni mafundisho ambayo tunapewa sisi ambao tuko katika neno. Namna gani sisi ambao tayari tumesha kuwa tunaitwa wasioanzishwa walioneemiwa, tunapewa sheria, Tunakuwa na ufahamu wa sheria hizi, lakini tunaenda kuzivunja hizo sheria wakati tunazijua vizuri. Ndugu zangu, angalia mfano wa huyu Sango ambaye alikuwa bado ni asiyeanzishwa, lakini ana maadili mema, ila anakuambia kwamba yeye hakuna wakati ambapo yeye alivunja sheria ya neno kwa hiari. No, kweli anaweza akatenda dhidi ya neno, lakini haitakuwa kwa hiari yake, hatapangilia, hatasema kwamba mimi najua hii ni kosa, acha niende kufanya tu, hakuna tatizo. Na yeye hivyo alikuwa bado hajaanzishwa. Ni fundisho kubwa hili. Mama yangu Tiki alikuwa amenifundisha kanuni za neno la Luba, na vile vile kwa kaka na dada zangu, wapwa zangu wa kiume na wa kike. Kwa hiyo ni ikiwa alikuwa na maadili mema ni kwa sababu alipata mafundisho hayo kutoka kwa mama yake. Yaani mama yake ndo alimpatia mafundisho mazuri, elimu, alimwelimisha vizuri, akawa mtu mzuri kwa namna hiyo, ambaye asiyetenda dhambi kwa hiari. Mnaona eh? Kwa hiyo ndugu zangu, mtoto unapomzaa usipomwelekeza vizuri, ukubali ukatae, automatically atachukua njia ambayo ni mbaya. Hivyo ndivyo ilivyo. Yaani mtoto anapozaliwa umweke hapo, alafu aendelee, kitakachokuja automatically ni kitu kibaya. Yaani ni hali mbaya ndiye atakayochukua. Na anaweza akawa hivyo, yeye anaendelea hivyo bila kupewa kabisa ushauri, kujua kwamba hiki ni kizuri, hiki ni kibaya. Atakuwa mtoto mbaya, atakuwa mwovu kweli kweli, kwa sababu dhambi ya asili imo ndani ya mtu. Unaona, imo ndani ya mtu. Baada ya anguko, kwa wale ambao si watu ambao waliandaliwa haina ufahamu napate kujua hayo. Kwa hiyo tumeona kwamba tayari mama yake alimpatia mafundisho ya kutosha, elimu, na akawa mtu ambaye alikuwa akiishi kulingana na sheria za neno bila kutembea kulingana na neno kama jinsi sisi tulivyo wakati huu. Kipengele cha tatu sasa tunaongelea kuhusiana na Kinye ambaye wataita kwamba ni Sara. Ndani ya Biblia za kisasa wanasema kwamba Sara, Abrahamu anasema yeye mwenyewe kwamba alikuwa dada yake, kwamba wote walikuwa wamechangia baba lakini mama tofauti. Je, historia hiyo ni kweli katika Kalata Ndimsi? Je, alikuwa dada yake kweli kweli kwa namna hiyo? Baadaye mimi Sango nilimchukua Kinye kuwa mke. Kinye ndiye wataita Sara. Alikuwa mwanamke mzuri sana, mweusi kwa sura, na pia alikuwa na mwonekano wa kupendeza kutazama. Alitoka katika ukoo wa kifalme. Unasikia sasa, ili kupenda kuonyesha kwamba jinsi wanavyosema kwamba labda Sango, kwamba Kinye alikuwa dada yake, kwamba baba mmoja mama tofauti, sio hivyo. Yaani Kinye alikuwa ni mwanamke aliyetoka katika familia nyingine ambayo ni ya kifalme, na ndio maana anaitwa kwa jina la Kinye, kwa sababu Kinye maana yake unaweza ukasema ni malkia, aidha ni mfalme kwa mwanaume. Mnaona eh? Lakini unaposoma ndani ya Biblia wanasema kwamba kweli Sango alisema kwamba ni dada yake, unatakiwa kuelewa kwamba yes, kwa upande huo ni dada yake kulingana na rangi, ni dada yake wa asili, yani wa jamii ya watu weusi. Huo ndio upande ambao alizungumzia, mnaelewa? Huo ndio upande ambao alizungumzia, lakini hakuzungumzia hilo kwamba labda walizaliwa wote baba mmoja kama jinsi wanavyoandika na mama tofauti. Hapa hawako hivyo. Nafikiri hapa mmeelewa vizuri. Huu ndio uhalisia wa ukweli kuhusiana na historia hiyo. Mimi Sango, baada ya mahusiano ya kimapenzi mara kadhaa na Kinye mke wangu, basi tulijua kwamba alikuwa tasa, lakini sikumwacha kwa sababu nilimpenda kwa upendo wa dhati na kulingana na neno. Sasa tunaendelea. Muda fulani baadaye, mama yangu Tiki anasema sasa, mama yake Tiki aliondoka katika hali inayoonekana, kuna mabano, alikufa kimwili, yani aliokolewa baada ya kubadilika kwa hali yake inayoonekana, yani ile hali, kwa sababu lazima wakati anapofariki atabadilishwa, atakuwa tofauti na jinsi alivyokuwa katika hali inayoonekana. Alijiunga na mababu zake katika hali ya baada ya uhai. Mababu yake, yani mababu zake, yani wale waliotembea kulingana na ukweli, ambao wako katika mdima kwedi, ambao wanasema Makao ya wafu, lakini upande wa wale ambao walioanzishwa, waliotembea kulingana na neno la Luba, wale ambao walioneemiwa. Ndio maana tunaingia kwenye kipengele cha nne. Mutatedi anamtokea sasa Sango. Mnaona gisi tumesoma historia, gisi tumeanza alivyozaliwa, alivyoongea kuhusiana na kutahiriwa kwake, kwa nini baba yake hakumtahiri. Alipofika katika kipindi fulani, baba yake aliingia, alipata mitaala kwa sababu alikuwa na tafakari ambayo ilikuwa. Angalia historia gisi anavyotuelezea, ili hamwezi mkapata ndani ya Biblia za kisasa, ndugu zangu. Sasa hapa sasa ndipo Mutatedi atamtokea. Ndani ya Biblia za kisasa ni Mwenyezi Mungu, Mungu Elohim El Shaddai ndiye atakayemtokea. Sasa tunajua kwamba ni Mutatedi. Baada ya kuondoka kwa mama yangu, Mutatedi alinitokea mimi Sango. Niliinua macho yangu na kutazama, na tazama ni hodari Mutatedi. Le puissant Mutatedi. Yaani Mutatedi akatokea. Wakati alipotokewa nani na Mutatedi, hakuogopa. Alijua namna gani kwamba ni Mutatedi. Alijua namna gani kwamba ni Mutatedi. Hakika wakati huo nilijua kwamba alikuwa Mutatedi kwa sababu Luba, sio tu kwamba mama yangu Tiki alikuwa amezungumza nami kuhusu yeye, yani yeye Mutatedi, lakini Mutatedi alijidhihirisha mara moja katika roho yangu. Ai, moja kwa moja akajidhihirisha, akajua. Na kweli mama yake Tiki alikuwa tayari ameshaongelea, alishamwambia okay, Mutatedi yuko hivi hivi na hivi na hivi. Na wakati alipomwona akasema, ish, ni yeye mwenyewe ambaye mama alikuwa tayari ameshaniambia. Na tena alijidhihirisha direct katika roho ya Sango. Kwa hiyo hawezi kuwa na mashaka na hawezi kuwa na wasiwasi katika kipindi hicho. Mutatedi alikuwa mtu mweusi na mwenye nywele zenye kujikunja, kwa sababu alikuwa na afro, yani kwa sababu roho zote za gizo kula vitu kaka zetu wote ni weusi. Ingawa wanaweza kachora hao kwamba walikuwa ni wazungu, hakuna swala la wazungu katika ulimwengu wa kiroho. Swala la rangi nyeupe kuhusiana na watu za viumbe vya kiroho, musahau kabisa hilo alipo. Hilo mulielewe kabisa mara moja kabisa. Kwa sababu ni ujanja janja zao ambao wanafanya kuchorachora malaika, ni wazungu, Mungu ni mzungu ambaye ana mandevu yuko kwenye kiti. Tunajua ujanja ambao wanafanya kwa sababu wanajua kwamba wao hawana uwakilishi wowote katika ulimwengu wa kiroho. Awe ndivyo ilivyo. Mutatedi alikuwa mtu mweusi na nywele mwenye nywele zenye kujikunja. Alikuwa amevaa kitani na alivaa mkanda wa dhahabu safi kifuani mwake. Macho ya Mutatedi yalikuwa kama mwali wa moto unaowaka, unaopitisha nishati ya nguvu kadhaa za nyuklia. Hivyo ndivyo inavyoelezwa jinsi ya macho. Mwili wake ulikuwa kama jiwe la thamani, uso wake uling'aa kama umeme, sura yake ilikuwa ya kutisha sana. Kwa mtazamo huu, mimi Sango nilishikwa na hofu kuu. Hiyo ni kawaida Sango, una haki ya kushikwa na hofu kuu. Basi nikasikia sauti ya maneno yake, na niliposikia sauti ya maneno yake nilianguka nikiwa nimepigwa na butwa kifudifudi mpaka chini. Oh, nataka kuona malaika. Nataka kuona, nataka wewe una kifua kweli kweli, una miguu ya kusimama unapoona roho za giza kula vitu. Na tazama, mkono wa Mutatedi ulinigusa na kutikisa magoti yangu na mikono yangu. Kisha akaniambia, Sango, mtu anayejulikana nasi, sikiliza maneno nitakayokuambia na usimame mahali hapa hapo ulipo. Alipokwisha kusema nam hivyo, nilisimama nikitetemeka. Mutatedi akaniambia, kuna nukta mbili, Sango, usiba bongo, usiba bongo, usibwa bongo, yani usiogope chochote. Ondoka wase Jedu, yani Afrika Mashariki, eneo lako la asili na nyumba ya baba yako. Mahali hapa panapo na sanamu, kuna mabano, zinazowakilisha demon za kidini na za kivita za daraja la juu za jamii ya demon za mwezi, yani demon ambazo zinahusiana na mambo ya mwezi. Hizo ndio demon ambazo wanawaambia kwamba zilizokuwa zikiabudiwa katika kipindi hicho cha Sango, katika kipindi hicho huko Wase Jedu. Kuna demon za kidini, zilikuwa demon za kivita ambazo ni za jamii ya demon za mwezi zinazohusiana na masuala ya mwezi. Na waabudu wa Bewekedi Bonene Mampo, yani miungu ya uongo. Unasikia kuna mabano aina tofauti za demon kama baba yako. Na uende Wase Mutunga ambayo wataita Afrika ya Kati, Alikozaliwa baba ya baba yako na mama ya mama yako, ambao kumrazi walitoka katika kabila la Sawa, yani Dwala. Nitakufanya kuwa baba wa taifa kubwa sana, nitakubariki na nitakufanya kuwa kiumbe muhimu katika hali inayoonekana na isiyoonekana. Hivyo utakuwa chanzo cha baraka kwa wengi. Kuna mabano, watu weusi. Oh, loba. Oh, atakuwa baraka kwa dunia, n'importe quoi. Kwa nini iwe dunia yote mzima? Ni kwa ajili tu ya watu weusi. Nitawafadhili wale wanaojulikana ambao watakufadhili, na yeyote anayekutukana, kuna mabano, tusi, dhuluma, madhara, nitamkataa, na vizazi vyote vinavyofuata nyayo zako kiroho watakuwa kumrazi. Ba, hii demo haipendi nisome vizuri, nitarudilia mstari wa mwisho. Nitawafadhili wale wanaojulikana ambao watakufadhili, na yeyote anayekutukana, kuna mabano, tusi, dhuluma, madhara, nitamkataa, na vizazi vyote vinavyofuata nyayo zako kiroho wakati wa kuangazwa kwako, kuna mabano, kuzaliwa, yani kuna nuru, watabarikiwa ndani yako. Hivi ndivyo Mutatedi alivyomwambia Sango. Kwa hiyo hiyo ndio sura aiza upande uliofichwa wa kitabu cha Mwanzo sura ya 12 unaposoma ndani ya Biblia za kisasa. Hapa ni ndani ya Kalata Dipsi, ambacho ni kitabu ambacho kinaelezea siri za ajabu ambazo hamwezi mkazipata katika hizo zote ambazo zinaitwa dini. Loba anaendelea kujitukuza.